Basi anayejenga jengo letu anaitwa Saro. Pale mnaweza mkaangalia kile kibao. Ya kwanza pale juu ni tenda namba, jina la mradi ni Proposed Construction of DDC
Simu yangu hairuhusu.
Hapo mteja ni DDC. Architect au mainjinia wa mradi ni ARU, chuo cha ardhi. Structural engineer ni MGG Consultant Limited. Service engineer wanaitwa ML Engineering Consultant. Quantity surveyor ni wale wale ABEC, Aru Built Environment. Main contractor chini hapa anaitwa Saro Builders. Yeye ndio mkandarasi anayejenga. Kwa kwenye ujenzi kuna vitu viwili. Kuna yule mkandarasi anayejenga, alafu kuna anayesimamia yule mkandarasi. Kwa hiyo ABEC, chuo cha ardhi wana act badala yangu mimi, badala ya DDC. Kwa hiyo kuja kusimamia kazi. Kwa hiyo sisi ni client, sisi ni watu wa pesa. Vile vile sisi tunakagua kazi zetu. Ina maana 100 kwa 100 sio kila anachokileta yule engineer sisi tunakipitisha, na sisi pia tunakuja kukagua ili kupata kitu bora. Kwa karibuni. Tunategemea katikati ya Machi jengo letu limekamilika. Na kweli ukiangalia kazi zilizobaki, hivi vyote vyake vipo. Ni fitting za hizi switch na kufunga ma AC na kazi ya landscaping nje.